Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu dunia ya siku hizi mnataka kuhubiriwa yani kwa kubembelezwa. Ni kitu ambacho kimetuchosha Wakristo kuwahubiria nyinyi ili yani tunawafuata, yani tunawabembeleza. Mtu unaambiwa mara 20 tubu dhambi, hutaki kutubu dhambi. Kwa hiyo tunataka tuanzishe sheria ya kuwa tunashika watu masikio, ni lazima mtubu. Haitakuwa tena ombi kwamba mtu unatubu kwa kubembelezwa. Yaani unakuta mchungaji, nimesimama hapa mbele, ninakusomea Biblia, ninakutafasiria neno, nakuletea na mifano, jasho nanitoka mpaka nguo zangu naharibu, yaani nikitoka hapa naenda kuzifua. Unafikiri zile hela naenda kufua kule nazichezea? Kwa sababu yako tu wewe, na wewe hutaki kuokoka. Sasa mimi nasema hivi, kuanzia next week mimi nitakuwa navua mkanda. Yaani mimi nakwambia tu ukikataa kupita hapa mbele, nimehubiri nimetoka jasho, lazima nivue mkanda upite. Yaani ikiwezekana hata kama niko mgeni kwenye kanisa fulani na mchungaji anapita kutubu dhambi. Kwa sababu na wachungaji siku hizi wanazidi. Haleluya. Yaani tu mambo yale ya utani kabisa tunatakiwa tuyaweke pembeni, tumfuate Mungu. Dunia sasa hivi watu mnapenda tu bangi. Kwa sababu sheria wanapitisha sijui mnavuta bangi tu kwa bure, ndio mnataka mcheze tu na bangi. Mnataka mshike bangi kama Mungu bwana. Mimi ninasema kabisa nataka tumtafute Mungu. Biblia inasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na ni wenye nguvu tu ndio wataukamata. Kwa hiyo natakiwa tutumie nguvu ili na wewe upate huo ufalme. Inatakiwa tutumie nguvu kabisa, yani kama ni kukupiga tukutandike, tufanye chochote tunachotaka na wewe usikose mbinguni. Sio tu tunakuchekea chekea tu. Naona leo basi hutaki kutubu dhambi, basi utapita next week. We. Huo mchezo naona umeisha expire. Ni lazima tuanze kumtafuta Mungu kwa nguvu. Kwa sababu naona makanisa yetu ya ukweli yanakosa watu. Yaani makanisa ya uongo yale ya maprofeti ndio yamejaa. Sasa sisi hata tuwe wawili nakwambia, lakini twende mbinguni. Na wale wako kesho next week unichezee utaniona.